Sana mtu wa Mungu katika kipindi kizuri cha kujifunza neno la Mungu ndani ya channel yetu nzuri ya The Eagles House TV. Hapo unapata nafasi nzuri ya kila wiki kujua nini Mungu anataka katika maisha yako ya kila siku. Naitwa Pastor Gadiel Mpungu wa kanisa la The Eagles House lenye makao yake makuu nchini Marekani katika mji wa Seattle. I'm so excited, niko tayari kuweza kuingia katika neno ambalo Mungu anataka tujifunze katika siku hii ya leo. Na moja kwa moja ningeomba tuende katika kitabu cha Mwanzo 11 mstari wa 5 mpaka ule wa 7. Na hapa hii ni hadithi ya mnara wa Babeli, moja kati ya famous stories katika Biblia. Na Biblia inasema kwamba Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wanaujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko ili tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno yao wao kwa wao. Na hilo ndilo neno la Mungu. Na moja kwa moja let's get in a prayer na tuweze kuingia katika neno ambalo nimelipatia kichwa cha habari ya nguvu iliyopo kwenye umoja. Tena ni nguvu iliyopo kwenye umoja. Bwana Yesu, tunasema asante kwa sababu ya siku hii ya leo. Tunasema asante kwa sababu unatuwazia ya heri, unatuwazia ya baraka. Umetulinda siku hizi zote mpaka siku hii ambapo tumeketi tena kuweza kujifunza neno lako. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Na ndio maana tukaja kwako basi siku hii ya leo tuweze kujifunza na kupata hayo maarifa ambayo kwayo yatatusaidia tuweze kukua kiroho, na kwayo yatatusaidia tuweze kuwa karibu na wewe zaidi na tukujue zaidi. Tunaomba Roho wako Mtakatifu aweze kuwagusa watu wote wanaotazama na aweze kunitumia mimi ili kufikisha ujumbe ule ambao unahitaji watu waujue. Ni katika jina kubwa la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi na aseme amina. Amen. Nguvu iliyopo katika umoja. Sikia, maisha tunayoishi sisi kama binadamu, kusudio la kwanza la Mungu kutuumba ilikuwa ni kuweza kufanya maisha kwa pamoja. Na ndio pale ukienda katika Biblia kitabu cha Mwanzo kabisa, anakwambia Mungu aliona si vyema kwa Adamu kuwa peke yake, si vyema kwa binadamu kuishi peke yake, akaamua kumtengenezea msaidizi ambaye ataweza kufanya ile kazi ya kutunza bustani na kutunza dunia sawa na vile ambavyo Mungu alikuwa anahitaji. Na lengo la kujifunza somo hili siku hii ya leo ni kujikumbusha basi ya kwamba sisi binadamu tunahitajiana, kwa sababu katika haya maisha tunayoishi mara nyingi tunashindwa kufikia lengo la kuu la Mungu ambalo amelitaka katika maisha yetu kwa sababu tu hatutaki kufanya vitu kwa umoja. Unaona ya kwamba ili mkoloni aweze kutawala Afrika ilibidi waketi kama watu wa bara la Ulaya kwa pamoja, waunganishe nguvu waende Afrika na kuweza kupata kuwatawala wa Afrika. Na ili wa Afrika ili waweze kupata ukombozi dhidi ya mkoloni, iliwabidi na wao wasaidiane. Tanzania wasaidie South Africa, Burundi wasaidie Congo, kwa pamoja waungane Afrika ili kuweza kusaidiana na kuweza kumfukuza mkoloni. Na ndivyo ambavyo iliweza kuwa. Hata ukijifunza kuhusiana na habari za Yesu Kristo, inaonyesha kuwa hata Yesu mwenyewe pamoja kwamba alikuwa ni mwana wa Mungu, pamoja alikuwa ni mwenye nguvu, alikuwa ametumwa mahususi kwa kazi ile ya kuja kukomboa ulimwengu, lakini alihitaji watu, alihitaji wanafunzi 12 na wale wengine 75 na wale wengine 5,000 ili kuweza kuwafikia watu, ili kuweza kutimiza lile kusudio la Mungu alilokuwa nalo kwa ajili ya wanadamu. Hivyo basi inatukumbusha ya kwamba sisi kama Wakristo tunahitajiana, na ndio hichi ambacho nakiona hapa katika hii hadithi ya mnara wa Babeli. Watu waliamua kukusanya nguvu kwa pamoja, wakasema tutengeneze mji wetu. Wakafanikiwa kutengeneza mji, lakini wakasema you know what, tuweke pia na mnara mkubwa ambao kwao utaweza kututambulisha hata vizazi vijavyo. Na kwa kuwa walikusudia kwa pamoja, na kwa kuwa waliamua kuwa watu wa lugha moja, wakaamua kusikilizana kwa mawazo mamoja, hakika yake waliweza kufikisha lile wazo kiasi kwamba hata Mungu alishtuka, akaona ya kwamba hawa wanadamu wanavyoenda kwa staili hii wanavyofanya watafika mbali. Napenda sana kwa Biblia inaposema ya kwamba Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Kwa sababu sometimes tunaweza tunafanya vitu lakini havimshtui Mungu to the point aweze kushuka na kuviona.
Ukifanya mtu kitu peke yako peke yako, huwezi kufikia kiwango kile cha kumfanya hata Mungu hawezi kuona there is something that you are doing. Biblia inatuambia kwamba wapo wawili ama watatu, mimi nipo katikati yao. Hivyo hata katika kuabudu pia tunahitajiana, tunahitaji angalau tuwe wawili ama watatu ili Mungu aweze kuwa katikati yetu. Na hii siri ndicho ambacho walijifunza watu wa Babeli. Na baada ya Mungu kushuka kuja kutazama, akaona kwamba nini? Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja. Hapa alikuwa anamaanisha kwamba ni lugha ya kuzungumza, lakini pia moyoni mwao kila mtu alikuwa anamaanisha the same thing. Alikuwa tayari kufanya the same goal. Alikuwa tayari kuweza kupambania wazo lile lile ambalo wameketi kwa pamoja, ambapo mwisho wa siku tunajifunza ya kwamba hawa watu walikuwa wamefanikiwa. Ikambidi Mungu sasa, kwa kuona kwamba hawa watafikisha hili huu mnara hadi mbinguni, inabidi basi kwa pamoja tuweze kuchafua lugha yao. Na hichi ni kitu ambacho nataka nikukumbushe siku hii ya leo, wewe kama Mkristo, ya kwamba inawezekana kabisa Mungu ana malengo na wewe, lakini hahitaji uyafanye peke yako. Asilimia 99 ya malengo yako ili yaweze kutimia, tunahitajiana. Unahitaji watu wa pembeni ili kuweza kukusaidia wewe ili uweze kufikia malengo yako. Najua watu wengi hamtaki kuungana kwa sababu unaogopa kuibiwa ndoto zako. Hutaki kuungana na watu kwa sababu unahisi kwamba hawa watu watakufanya usifikie pale. Lakini mwisho wa siku unajifunza kwamba sio hivyo, ni kinyume, ya kwamba lazima uwe na watu ili waweze kusaidia kufikia pale. Lazima muungane ili muweze kusimama kama taifa. Lazima muungane ili muweze kuwa wakubwa kama kanisa. Lazima muungane ili muweze kufanya huduma kama kanisa na muweze kufikia watu mbalimbali. Inawezekana ni kweli Mungu ameweka mzigo wa uchungaji katika moyo wako. Inawezekana ni kweli Mungu ameweka mzigo wa mtume na nabii katika moyo wako. Lakini mitume wote nawasoma, at least walikuwa na watu pembeni yao. Musa amepewa jukumu kubwa sana la kuweza kutoa jamii hii ya Israeli katika nchi ya utumwa. Baada ya kilio cha miaka 400, Musa anakuwa trusted na this big vision, lakini anaambia Mungu, you know what, I can't speak. Mimi nina kigumizi, siwezi kufanya mwenyewe. Mungu anamwambia, you know what, nina mpango na wewe. Tayari nilishapanga, mdogo wako au kaka yako ataenda kukusaidia katika hili. Haruni atakusaidia wewe, nitaongea na wewe na wewe utaongea na Haruni kama Mungu wake. Okay? Na pale ndipo unaona hii ndoto yote na hii vision yote iliweza kufikiwa pale. Hata pale Musa ambapo alijaribu kufanya vitu mwenyewe kama yeye, akaambiwa na baba yake mkwe, utaishiwa nguvu, unahitaji kuweka watu waweze kukusaidia kazi hii. Na ndicho ambacho nataka nikukumbushe wewe ambaye leo una maono makubwa juu ya maisha yako. Leo una maono makubwa juu ya jamii yako. Leo una maono makubwa juu ya familia yako. Una maono makubwa juu ya taifa lako. Ni kweli kabisa unatamani kukomboa ndugu zako. Unatamani kufanya mambo makubwa ambayo yataweka historia katika maisha yako. Lakini wacha nikuambie, ni lazima uweze kujifunza na ukubali kwamba unahitaji watu. Lazima uwe na watu karibu nao. Na hawa watu lazima wakubaliane na mawazo yako, wakubaliane na lugha yako ambayo unawaambia, ili kwa pamoja muweze kuunga nguvu ile na kuweza kufikia pale ambapo Mungu anahitaji muweze kufika. Amen. Amen. Yeah, hicho ni kitu ambacho ukiangalia ndicho ambacho hata watu waliofanikiwa wanafanya. Leo tunamjua Bill Gates, lakini ili Bill Gates aweze kufanikiwa kutengeneza software na kutengeneza kompyuta, alihitaji watu. Alianza peke yake, lakini akahitaji watu. Watu wanaweza kawa ni mke ama mume wako, wanaweza kawa familia yako, wanaweza kawa family friend, wanaweza watu wakawa watu wenye professional fulani fulani ambao watasimama nawe katika ile biashara. Wanaweza nikawa ni watu wa aina fulani fulani ambao watasimama nawe katika ile kazi. Alimradi tu pawepo na watu, kwa sababu wanapokuwepo watu, hapo ndipo kunakuwa na ufumbuzi wa mambo. Mwanzo 2:18 anasema hivi, Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyo awe peke yake, utamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo hata leo mimi nakukumbusha, si vyema kufanya haya maisha peke yako. Ni kweli Adamu ndo alikuwa wa kwanza kutengenezwa, lakini Mungu akaja akasema hold on, hapana, si vyema huyu mtu kufanya maisha peke yake. Fikiria kipindi hicho, changamoto zilikuwa ni kutengeneza tu bustani, kuangalia wanyama, labda kuwa name na mengine mengine, lakini Mungu akaona si vyema awe mtu peke yake, alitakiwa awe na msaidizi. So hata wewe, hayo ambayo unayawaza, hayo ambayo unayapanga yanawezekana sana, Lakini unachohitaji ni kuweza kuwa na mtu, kuwa na watu, kuwa na timu na kuwa na umoja ili kuweza kufikia pale ambapo Mungu anahitaji ufike. Na pindi ambapo mtakubaliana kwa pamoja na mkaamua kushikana na kuamua kusimama kwa pamoja, kama Kiswahili kinavyosema, msemo mmoja Kiswahili kwamba umoja ni nguvu, basi Mungu atawabarikia. Na Mathayo 18 mstari wa 18 hadi 20 inatokea vizuri hili. Anasema kwamba amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga, yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Okay? Tena nawaambieni, yani nyie watu ambao mtakubali kuwa katika umoja, ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaoliomba, okay, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Sikia hii, narudia tena. Tena nawaambieni ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote, pale mnapopatana kuhusiana na biashara, pale mnapopatana kuhusiana na ndoa, pale mnapopatana kuhusiana na kulea familia, wawili wowote watakapopatana katika jambo lolote watakaoliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Sasa inawezekana hufanikiwi ni kwa sababu unataka kufanya kila kitu peke yako, na Mungu ameshaweka bayana kabisa kwamba you need people. Inawezekana unafunga na kuomba, lakini jibu halipatikani. Inawezekana unafunga na kuomba, lakini unaona majibu hayapatikani. Ni kwa sababu unajaribu kufanya vitu peke yako. Unahitaji timu, mnahitaji kushikana, kushikana na ndugu zako, kushikana na mkeo, kushikana na mmeo, kusema you know what, tufanye vizuri katika biashara yetu, tufanye pamoja na tuweke pesa pamoja, na hakika mtaona mkono wa Mungu. Ukifanya hivyo itakusaidia kufikia malengo kwa haraka. Acha kufanya vitu peke yako peke yako, waamini watu wengine, wasaidiane na wewe kuweza kufikia yale malengo na maono ambayo Mungu ameyaweka ndani ya moyo wako. Mnara wa Babeli ni mfano mzuri sana ya kwamba walipoamua kukusanyika watu wote na wakamaanisha neno la moja, wakamaanisha katika mawazo mamoja, Mungu mwenyewe aliguswa, akaona kweli hawa hakuna wa kuwasimamisha. Na inawezekana ndivyo ambavyo itakavyokuwa kwako kesho, ya kwamba utakapoamini watu wa karibu yako, utakapoamua kutengeneza timu ambayo itakusaidia, hakika utafikia pale, utaweza kufanikiwa, utaweza kusimama. South Africa ili waweze kupata uhuru walihitaji sio tu Nelson Mandela, walihitaji Nelson Mandela na kina Desmond Tutu na wengine wengi kukusanyika na kuomba kwa pamoja na kupanga mipango kwa pamoja na kuamua kusimama kwa pamoja juu ya uhuru wa South Africa, na wakaamua kuchukua jukumu hilo na kuliweka katika community. Mwisho wa siku hakika South Africa walipata uhuru. The same ukija Tanzania, Nyerere kama Nyerere angesimama na mawazo yake peke yake, asingekuwa na uwezo wa kusimamisha nchi ile ikatoka kwenye ukoloni. Ukija katika kampuni zingine kama Jeff Bezos, watu wa Amazon, walihitaji watu. Ni kweli alianzia kwenye garage, lakini pia alihitaji watu baadaye ili kuweza kuwa na Amazon ya leo. So ni lazima uweze kusimama na hili, uweze kujua kwamba unahitaji watu ili kuweza kufanikiwa. Mnahitaji kuwa na umoja, mnahitaji kusimama pamoja ili kuweza kufanikiwa. Na lolote mtakaoliomba baada ya pale au mtakaolifanya kwa sababu ya umoja, hakika Mungu ataweza kuwasaidia. Kwa mfano tukiangalia Mwanzo 1 mstari wa 26, napenda sana ninavyoelezea juu ya umoja. Angalia, inasema hivi: Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sio nimfanye, tumfanye. Kwa maana hata yeye Mungu mwenyewe alikuwa na watu ambao anazungumza nao. And of course ni Roho Mtakatifu pamoja na Yesu. Okay? Sio kwamba alikaa peke yake akaamua kutengeneza mtu. Akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu sisi timu, okay? Kwa sura yetu tumfanye mtu. Napenda pale inapoenda mbele inasema hivi, wakatawale. Sio akatawale huyo mtu.
Wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote, pia kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Okay? Ya kwamba alihitaji mpango wa kumtengeneza mtu kwa mfano wao, sio huyo mtu akatawale, wao watu watakapokuwa kwa pamoja wakatawale. Hivyo jukumu la kutawala ulimwengu halikuwa kwa ajili ya mtu mmoja mmoja. Jukumu la kutawala samaki na mimea na kile kinachotambaa na kupaa na kila kitu halikuwa kwa ajili ya Adam tu. Sasa wewe utakuwa wa ajabu sana kama ukiamua kuchukua jukumu la kulea familia yako peke yako, ukiamua kuchukua jukumu la kutunza hiyo kampuni peke yako, ukiamua kuchukua jukumu la kuombea familia peke yako, utakuwa unapata shida. Kwa sababu sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni kwamba muende kwa pamoja mtawale. Na ndio pale unaona ndoa nyingi zinazofanikiwa ni zile zinazoomba pamoja, ni zile zinazoweka pesa kwa pamoja, ni zile ambazo zinapanga mipango ya familia kwa pamoja, ni zile ambazo zinakaa chini na kuangalia changamoto za familia kwa pamoja. Baba, mama, watoto wanakaa chini wanaangalia shida yetu ni nini, wapi tunakosea. Hizi ndoa na hizi familia huwa zinafanikiwa sana. Ukitaka kampuni iharibike ni kila mmoja awaze kivyake. Na ndio maana kwa kampuni makini sana huwa zinakuwa na board meeting every week, every day, angalau kuangalia tulitoka wapi wiki wakati inaanza na tunaelekea wapi, ama tulitoka wapi wakati mwaka ama mwezi unaanza na tunaelekea wapi. Hizi ndizo kampuni zinazofanikiwa sana. Mfanyabiashara mzuri ni yule ambaye anakaa chini na timu yake, wanaangalia ni nini ambacho tunakifanya kwa muda huu wote, ni nini ambacho tumefanikiwa kukifanya na wapi tunakosea, wapi tunaweza, kwa pamoja wanatafuta solution. Hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa ujue nguvu ya umoja. Penye umoja ndiyo pana Mungu. Penye umoja ndipo Mungu anasikia hayo maombi. Penye umoja ndipo ambapo huduma inaweza kukua. Tukizungumzia huduma, kanisa halikuumbwa kwa ajili ya mchungaji peke yake. Na changamoto ni kwamba wachungaji wengi ama watu wengi ambao viongozi wa dini sasa hivi wanataka kufanya kila kitu peke yao. Na ndio maana unaona kanisa halikui, kwa sababu wanavyojaribu kuongoza kanisa, wanaliongoza kanisa kana kwamba ni duka. Ni duka dogo tu la mangi lenye sabuni na nini na nini. Kwa anajua kila kitu. Sabuni iko wapi? Sabuni iko hapa. Oh, mafuta ya kula, mafuta ya kula iko hapa. Kwa sababu pastor anajaribu kuwa yeye ndo mtu wa editing, yeye ndo mtu wa hivi, yeye ndo mtu wa hivi. It is okay kama unaanza kanisa, okay? Kwamba huna watu, huna manpower. Lakini ili uweze kukua, unahitaji team. Unahitaji watu ambao Mungu aliwaita specific kwa ajili ya praise and worship. Unahitaji kuwa na watu ambao Mungu aliwaita specific kwa ajili ya kufanya accounts kwa ajili ya kampuni na organization mbalimbali, waweke wasaidie kuhesabu sadaka. Oh yeah, I know that is hard, but that's how it's supposed to be. Hata Yesu pamoja na kuwa yeye ndo alikuwa na vision ya kuokoa ulimwengu, lakini ilibidi awaamini watu wengine kama Yuda washikilie sadaka. Okay? Na huyo ni Yesu. So ili uweze kufanikiwa lazima uamini watu katika kanisa lako. Ili uweze kufanikiwa kama mwimbaji lazima uamini watu ambao watakusaidia kufanya music, watakusaidia kufanya kukutrain. Nakumbuka mwanamuziki mmoja duniani alikuwa anaitwa Michael Jackson, ambaye sasa hivi ni marehemu. Mike pamoja na kwamba alikuwa ni mchezaji mzuri sana wa muziki, anajua kudance, anajua style nyingi, moonwalk na kila kitu, lakini alikuwa na trainer wa kudance, alikuwa na trainer wa kuimba. Even though dunia inamjua Mike kama mwimbaji mzuri na dancer mzuri, lakini alikuwa na watu ambao bado wanazidi kumuongezea vitu, watu ambao wanazidi kumsaidia ili aweze kufikia pale. Na hiyo ndiyo nguvu ya umoja. Watu wote waliofanikiwa wanajua siri hii. Na ndio maana nikasema nikukumbushe siku hii kwamba lazima uwe na watu karibu yako, lazima muwe wamoja, lazima utafute watu ambao mtasimama pamoja ili kutimiza yale ambayo Mungu ameweka katika maisha yako na katika roho yako na maono yako. Hiyo ndio siri kubwa. Inawezekana hapo ndipo unakwama. Na ndio maana nikaona nikukumbushe katika mwaka huu, wakati tunasema kwamba huu ni mwaka wa kurejeshewa yaliyoliwa nzige na parare na madumadu, ni pamoja na kuzingatia hili ya kwamba lazima Tujifunze kukaa na watu karibu, watu ambao watatuongezea manufaa, watatusaidia kuweza kufikia pale. Kama unaenda shule, ni vizuri kutafuta watu ambao wamesoma vitu ambavyo unaenda kuvisoma katika mwaka huu, wakupe nguvu, wakupe material, wakupatie vitabu ili uweze kufikia pale ambapo unatakiwa kufika. Kama unataka kuanza biashara, kulikoni ukosee, kulikoni uanze mwenyewe bila kujua, afu uanze kuboronga mwenyewe. Ni vyema utafute watu ambao washafanya biashara hiyo. Acha kiburi, acha kuwa na ego, eh? Jishushe, ongea na watu, watakusaidia, watakuelekeza, badala ya kuanza kufigure out mwenyewe kwa miaka 5 kufanya hiyo biashara. It is better kuomba msaada, angalau utashusha kutoka miaka 5 mpaka mwaka mmoja na biashara yako uweze kuifanya. Na ndio maana ya nguvu ya umoja. Na ndio maana pale Mungu anatukumbusha kwamba popote pale mtakapoamua kwa pamoja, mkanuia mamoja, mtafikia malengo. So baraka zako zipo kwa watu. Neema yako ipo kwa watu. Hawa watu unatakiwa uwachague, uwajue ni kina nani wa kuwaleta karibu nawe, ambao kwao mtaweza kusimama kwa pamoja. Kiongozi mzuri wanasema ni yule ambaye anajua kuongoza akiwa nyuma. Kwa maana kwamba mbele anaweka watu, analeta watu kwa pamoja, wanaorganize vizuri, wanapanga kanisa vizuri, wanapanga hii kampuni vizuri, wanapanga maisha vizuri, kama ni mke na mume. Kiongozi mzuri, mwanamume mzuri ni yule ambaye anasema, you know what baby, let's sit down and talk about our life. Hapo ndipo mtaweza kushangaa kwamba mnafanikiwa na mtaweza kufikia yale malengo yote ambayo yanatakiwa katika maisha yenu, kama vile ambavyo watu wa Babeli walivyofanikiwa kujenga huu mnara wa Babeli mpaka pale Mungu akaamua kuingilia kati. Na hii inatupa siri kwamba wanadamu wakiamua kitu, kuanzia wawili wakiamua kitu, hakika hakuna cha kuwanyamazisha, hakuna cha kuwastopisha, hakuna ambacho kitaingilia kati, kwa sababu wanadamu sisi ni miungu wadogo. Biblia inasema tuumbe mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo sisi Mungu ni Mungu, right? Kwa hiyo sisi na sisi ni Mungu wadogo, tunaitwa Mungu wa miungu, kwa maana sisi tuko hapa tunatawala, kuongoza, kutisha, tuna nguvu tukiwa pamoja. So na kuencourage siku hii ya leo ya kwamba kuanzia leo jifunze kufanya vitu kwa pamoja. Jifunze kutafuta watu ambao mtasaidiana kuhusiana na ile biashara. Jifunze kutafuta watu ambao mtasimama kwa pamoja kwenye maombi, mkuombea familia zenu, kuombea ndoa zenu, kuombea maisha yenu kwa ujumla, kuombea biashara zenu. Jifunze kutafuta watu ambao mtasimama kwa pamoja, ambao mtaangalia ni jinsi gani tutafanya mazoezi ili kupunguza mwili. Jifunze kutafuta watu ambao mtasimama nao kwa pamoja ili kuamini juu ya maisha ambayo mnatamani kuwa nayo miaka 5 kutokea sasa. Na hiyo itakubariki sana na kupunguzia safari na ugumu wa maisha, kwa sababu hawa inawezekana wanajua zaidi kuliko wewe, ama wewe unajua zaidi kuliko wao. So wewe utakuwa baraka kwao na wao watakuwa baraka kwako, na hakika utafika pale ambapo Mungu anahitaji ufike, na utatimiza yale ambayo ungetamani kuyatimiza, hata watu washangae, hata Mungu mwenyewe ashtuke kama alivyoshtuka katika mnara wa Babeli. Nikasema nikukumbushe hilo siku ya leo, na naamini Mungu atakuzidi kukumbusha na kulinyumbua hili somo katika moyo wako kila siku, na ukumbuke hili katika kila ambapo unaanza project yoyote ama lolote ambalo unalifanya. Tuombe. Asante Bwana Yesu kwa sababu watu wako wamesikia neno hili. Asante kwa sababu umewakumbusha juu ya umoja, ya kwamba hata wewe Mungu uko na umoja, kuna Roho Mtakatifu na Yesu Kristo. Ungeweza ukaamua kuwa tu Mungu kiongozi peke yako, lakini ulihitaji watu, ulihitaji kuwa na uongozi. Unasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, sio kwa mfano wangu. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe unazungumza lugha ya wingi. Kuna nguvu katika umoja. Ninaomba Bwana Yesu kapate kuwabariki watu hao, wakawe na timu, wakawe na watu ambao watakubali kusimama na wao katika maisha yao, watakaokubali kusimama na wao katika huduma zao, watu ambao watakubali kusimama na wao katika makanisa yao wanaoanzisha ama waliokwisha kuyaanza, watu ambao watasimama na wao kuweza kuamini kwa pamoja kwa ajili ya mwaka 2021, watu ambao wataweza kusimama nao, watakaokubali kusweat kwa ajili ya kutimiza zile ndoto katika jina la Yesu Kristo. Na kusihi sana Mungu wangu, najua kupata watu hao ni changamoto, lakini najua una uwezo wa kuprovide kwa ajili ya watu wa aina hiyo, watu wa lugha moja. Yes, watu wa lugha moja, watu ambao wataketi kwa pamoja, wakakuomba, wakakusihi, wakaamini, na hakika ukaenda kuwaonekania. Watu wa lugha moja.
Baba, uwalete katika jina la Yesu. Watu ambao wanaomba, watu ambao wanajua kufikiria na kuwaza na kunyumbua mawazo, watu ambao si wanafiki, watu ambao si wa kusuasua, watu ambao si wenye uoga, watu ambao wako tayari kusimama kwa lolote ili kuweza kutimiza mpango watakaokuwa wanafanya, kwa sababu kwenye nguvu, kwenye umoja kuna nguvu. Mungu wetu, nakusihi sana uwasaidie watu hawa na wakumbuke watu wao katika mwaka huu ambao tunasema ni mwaka wa kurejeshea yaliyoliwa na parare, nzige na madumadu. Na kusii katika mwaka huu wa urejesho, urejeshe hata wale ambao walipotea katika timu zao, urejeshe hata wale watu ambao walikuwa ni msaada kwao, ambao wakaondoka katika maisha yao. Kama ni mapenzi yako waweze kurudiana na kusimamia ndoto hizi, Baba, uwarejeshe, uwasaidie sana, kwa sababu kesho yetu ni bora na kesho yetu hii itajengwa na watu wengi kwa pamoja nasi. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kusiubariki maisha yao pia. Ukumbuke familia zao, ukumbuke ndoa zao, ukumbuke biashara zao, ukumbuke na kazi zao, kwa jina la Yesu Kristo. Wakawe na siku njema, wakawe na wiki njema na mwaka wenye mafanikio. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Mungu akuinue, akusaidie uweze kufanikisha malengo ambayo uko nayo na uweze kutimiza zile ndoto ambazo ameziweka katika moyo wako. Kumbuka tu kuna nguvu katika umoja. Na kama umeona mahubiri haya yamekuwa baraka kwako na ungependa uendelee kupata mfululizo wa masomo kama haya, tafadhali subscribe hapo chini ili uweze kubarikiwa kila inapoitwa leo. Naitwa Pastor Gadiel Mpungu. Mpaka wakati mwingine, barikiwa sana.